Rais asikanyage kwingine. Rais kanyaga Kenya na Wakenya tunakuunga mkono. Asante sana.
Asante sana. Naomba sasa tumsikize mbunge wa Likoni Mishi Mboko.
Haya, asanteni jamani, watu wa Likoni mupo? Mbiu ya mgambo ikilia huwa ina jambo, na jambo lenyewe ni Daktari William Samoei Ruto. Leo amekanyaga katika TVET ya Likoni jamani. Na Waswahili wanasema mgala muue lakini haki yake mpeni. Haya, sasa hivi tu tumekuwa hapa, milioni 10 inatolewa. Kweli si kweli? Sasa hivi amri imetolewa ya kupata computers, amri imetolewa ya kuweka perimeter, amri imetolewa ya kutengeza taasisi with other classroom. Jamani, twataka nini? Mimi nataka nimwambie William Ruto, wanasemaje? 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232. Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? Mheshimiwa Rais pamoja na makamo wako. Nyamazeni, nyamazeni Morio, nyamazeni, nyamazeni tusikie maneno. Itifaki zikizingatiwa, mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais, tunakushukuru watu wa Likoni. Tuko na Dongo Kundu bypass, tuko na special economic zone na watu 98% wamelipwa. Imebaki 2% only ambao wako na matatizo kidogo yanasuluhishwa. Watoto pia tumepatiwa kupitia KPA, wanasoma skills hapa katika hii taasisi na taasisi zingine za kiserikali. Mheshimiwa Rais, hapa Likoni tuna market under Waziri Joho na Abdulswamad Sharif Nassir, market ambayo imejengwa kupita ufadhili wa serikali na county, market ya wavuvi wetu. Jamani, hebu tumpigie makofi rais jamani. Tukirudi pale pale, nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, wewe juzi ulisimama na baba, ukasimama na baba kidete kule African Union, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu Raila arudi, mushikane kidete, na sisi tukiwa hapo tuongoze taifa la Kenya, vijana wapate ajira na nchi yetu iweze kunawiri. Nataka nikuambie Rais, tunaomba Huduma Center katika sehemu ya Likoni, katika Chief's Office tutengezewe Huduma Center, watu wetu wasipate shida. Nataka pia nikuambie Mheshimiwa Rais, mambo ya mashamba, kuna Pentagon, kuna Mwananguvuze, kuna Bububu Extension, kuna hata kule Mtongwe kuna absentee landlord. Ile pesa umetoa, unasema mpaka 10 billion utatoa uskotwa. Sisi tunakushukuru na tutakuwa na wewe sako kwa bako, Mheshimiwa Rais. Na mimi jamani niseme, wakati wa handshake ile ya taifa la nyuma, hatukupewa wizara, hatukupewa ma PS, lakini wakati wa Ruto tumepata mawizara. Tumempata Ali Hassan Joho, tumepata John Mbadi, tumepata Opiyo Wandayi, tumepata Attorney General, na sasa tutapata ma permanent secretary ambao watawekwa na serikali ya William Samoei Ruto. Jamani, anayekunyegeza mnyegeze, kwani nyege ni kunyegezana. Na kama ni Ruto umefanya na unaendelea kutenda, na sisi tunakubali mambo yako. Juzi na jana, Rais, umeleta ajira Za kule ughaibuni na vijana wanapata ajira, wanaenda kule. Rais, nakuomba kazi mambo ya NYS. Juzi watoto 6 peke yake ndio walichaguliwa hapa Likoni, na tuliambiwa nafasi zetu ni 30. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba hizi nafasi nyingine zilizobaki tuweze kuzipata, watu wa Likoni waweze kupata ajira. Jengine Mheshimiwa Rais, appointment za kiserikali. Tunaomba hata sisi watu wa Likoni tuweze kufikiriwa katika hizi appointment. Jambo jingine nyeti ni mambo ya Mtongwe Ferry, kivuko cha Mtongwe Ferry. Tunaomba Mheshimiwa Rais uweze kutupatia kivuko cha Mtongwe ya Ferry ili congestion ambayo iko pale Likoni iweze kuondolewa. Sisi tunakuhakikishia tutadunda na wewe mpaka 2032. Na mwenye wivu ajinyonge, mwenye fitina na fitina zake. Saa hizi wanajifanya, oh baba rudi tushikane na wewe tukupe kiti. Baba alisema Kibaki tosha, mukamwaya, hamukumtambua tena. Baba akarudi akafanya handshake, hamukumtambua tena. Kama ni Ruto 207, 208 alisimama na baba, na baba akawa Prime Minister of the Republic of Kenya. Hatutadanganywa, hatutatangatanga. Mwendo wetu ni wa kutulia na tunatulia mpaka 2033 na Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele yake wewe?
Wacha tusikie gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir.
Aya, Likoni hoye! Tunyoshe mikono namna hii kuweza.